Bwana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya habari ambayo imeshikiliwa na inasambaa sana katika mitandao mbalimbali kijamii ni habari kuhusiana na Baba Levo. Watu wengi wamekuwa wakimpiga vijembe, lakini pia wakimrushia maneno mbalimbali Baba Levo kuhusiana na kile ambacho kilitokea Kigoma siku ya jana, mara baada ya Baba Levo kumwambia kwamba Rais Samia achague mtoto wake mmoja, nani ni mtoto wake, ndipo Rais Samia akasema anawachagua wote, Zitto Kabwe na Baba Levo wote ni watoto wake. Sasa Kigogo kazungumza la kwake, lakini pia Godbless Lema na yeye kazungumza la kwake. Tutaanza kuzungumza kile ambacho amekiandika Kigogo, alafu baadaye tutakwenda kukisoma kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika hivi: Hanangwa, ulikuwa unajichekesha chekesha, sasa kama mpaka sasa hujaelewa biashara iliyofanyika kwa mwenyekiti wako na dalali, inatakiwa uchapwe viboko. Mwisho kunukuu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Kigogo 2014 kwamba Baba Levo alikuwa anajichekesha tu, lakini hajui kwamba kuna biashara. Biashara gani? Mimi na wewe hatujui. Na dalali akiwa anamaanisha kwamba Zitto ni dalali, ndicho ambacho anakimaanisha hapo. Haya bwana. Kingine ni huyu Godbless Lema yekaandika hivi: kilichosemwa leo na mwenyekiti wako wa CCM Taifa kwenye maagizo yenu ya ufunguzi mkuu huko Kigoma juu yako na Zitto ni tusi kubwa sana kwako na CCM Kigoma. Hata hivyo sasa ni dhahiri kwamba ule wasiwasi ambao wengine walikuwa hawaamini juu ya madalali wa kisiasa nchini sasa uko wazi dhahiri kwa kila mtu. Bila shaka sasa Mpina atanielewa na wewe kuwa makini sana. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake hapa watu wamtahadharisha Baba Levo kwamba kuna dalili akapoteza lile jimbo la Kigoma. Kwa maana yake aliweza kumwambia Rais Samia achague mtoto mmoja kati ya Zitto na yeye, lakini Rais Samia akawachagua wote. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.